Chama chetu WOCA, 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 chama cha wamama WOCA, WOCA, chama cha mabinti WOCA, WOCA, chama cha uamsho WOCA, WOCA, chama cha uchumi WOCA, WOCA, chama cha maombi WOCA, WOCA, chama cha mafanikio WOCA, WOCA.
Mtakatifu. Nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maombi. Tutasoma maandiko kidogo. Warumi 8:26 na 27. Naomba usome msomaji wangu.
Amen.
Warumi 8:26 na 27.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Warumi 8 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho anajua nini? Anajua udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anajua udhaifu wetu, kwa kuwa sisi nje ya Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba ipasavyo. Lakini Roho anayekaa ndani yetu ndiye anaweza kutuombea kama apendavyo Baba. Haleluya. Yeye ajuae nia ya moyo wa Baba, na yeye ajuae nia yako, ajuae hali ya mazingira yako, ajuae kwa nini unapitia hapo, ajuae matokeo ya hayo unayoyapitia, atakuombea kama apendavyo Baba. Haleluya. Kwa katika Roho Mtakatifu udhaifu wa maombi ufa. Na unapokufa huo udhaifu, ndipo tunaomba maombi yenye majibu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maombi. Ndio maana lazima utambue uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, nje ya Roho Mtakatifu maombi hayajaanza. Lakini nafasi ya Roho Mtakatifu ndio inakupa kuomba katika ukamilifu wote. Na hayo ndio maombi yenye matokeo. Hivi naongea na watakatifu. Hii mihimili mitatu ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Na unaona mihimili mitatu, lakini ukielewa unakuwa muhimili mmoja. Oh, hebu mpigie Kristo makofi kwa sababu tunarudi kwenye somo letu la jana. Maombi sio kituo cha kupeleka shida. Bali shida ni sehemu tu katika chote kinachoitwa maombi. Oh, naongea na wanawake tayari. Kwa tukasema juzi, tunapoomba tunaingia malangoni mwake kwa jinsi gani? Tunaingia malangoni mwake kufanya nini? Tunaingia malangoni kwa shukurani. Oh my God. Ile shukurani sio shida. Shukurani ndio inaofungua mlango wa moyo wa Mungu. Haleluya. Na ile shukurani ndio yenye nguvu ya kukupa mpenyo wa kutoka kwenye shida yako. Shukurani ina maajabu. Shukurani haijawahi kushindwa. Yesu alipokwenda kwenye kaburi la Lazaro, alishukuru. Akasema, Baba asante kwa kuwa unanisikia. Oh my God. Katika shukurani ndivyo ile neema ya nguvu ya ufufuo ilipofanya kazi kwenye maiti ya siku 4 iliyooza na kunuka, lakini ndani ya shukurani Kila kilichokufa ufufuka katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, hata kama biashara yako imekufa, nataka uanze kumshukuru Bwana kwa neema na mtembeo wake katika kazi zako, maana shukurani ina nguvu ya ufufuo ukiwa na imani. Mpe Bwana sherehe na sifa. Namba 2, tunapoomba, tumesema sio tu kupeleka shida. Shida ni sehemu tu. Tukasema shukurani. Leo tutajifunza katika maombi. Cha pili tunachokifanya ni kusifu. Kusifu. Tutasoma maandiko. Fungua moja nami Zaburi 8. Zaburi sura ya 8 mstari wa 2. Zaburi sura ya 8 na mstari wa 2. Tumefika. Tufuate kwa makini sana. Tufuate kwa makini. Hiyo nani, hiyo hilo neno lina mtego fulani. Fuata kwa makini. Twende 1 2 twende.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mmejilipiza kisasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sifa ni uhai. Sifa ni uhai. Hakuna kilichokufa kina uwezo wa kutoa sifa. Ila sifa ni maisha yanayodhihirisha uhai. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi 150 utaanza kuona anasema kila kiumbe na kimsifu Bwana. Kila kiumbe. Oh my God. Ina maana miti, ndege, mimi kule nakoishi bado hapajawa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo asubuhi mapema kuna ndege, vindege vidogo vidogo. Utakuta ndege ana rangi ya papo, ana rangi ya njano, ndege ana alama nyekundu. Unabaki kusema wow. Na hivyo vindege vyote vinalia chu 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 chu. Nasema haleluya. Yaani neno la Mungu ni kweli. Lugha yao sielewi, lakini naanza kuona wanamsifu. Kila kiumbe kimepewa kumsifu Bwana, lakini wewe umetofautishwa katika viumbe. Haleluya. Kwa sababu viumbe vinamsifu Bwana, lakini sifa zao hazina nguvu ya kuvunja madhabahu. Haleluya. Sifa zao hazina nguvu ya kuharibu kila uovu unaokujilia. Lakini hebu sikiliza sifa za aliye haki. Oh my God. Anasema hivi, kwa watoto wachanga na wanyonyao. Sasa si ndio ili msome ili muelewe. Fungua tena hapo. Zaburi 8:2. Ingekuwa ni Biblia yangu ningekwambia huo mstari umiliki. Umiliki. Tumefika watakatifu.
Amen.
Tutasoma 1 2 tusome.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi.
Vinywani mwa wanyonyao, vinywani mwa watoto wachanga. Azungumzii hao watoto tunaowazaa kimwili. Hapana. Anazungumzia watu waliookoka lakini waliopondeka na kunyenyekea, watu wale tegemezi, Waliompa Mungu nafasi ya kwanza wenyewe hawajui chochote isipokuwa msaada wa Mungu. Wanaitwa hao ni wanyonyao. Haleluya. Tumaini lao ni neno la Mungu. Yaani wao wamejiconnect na maziwa ya Mungu, wako kuyanyonya hayo. Anasema humo sifa zao sio sifa za kawaida, sifa zao ni misingi ya nguvu. Haleluya. Kwa Mungu, oh my God, akitaka kuwapiga adui zake anatumia sifa za watoto wachanga na wanyonyao, sio za viumbe vyote. Watoto wachanga na wanyonyao. Haleluya. Namuona mnyenyekevu mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema namuona mwanamke aliyepondeka, mwanamke anayesema bila wewe siwezi, bila wewe siendi, bila wewe sina hatua. Hey, hey Jesus. Nataka nikwambie, Mungu anataka kujilipizia kisasi maadui zake kwenye ulimwengu wa roho kwa sifa. Oh my God. Yaani wewe uko hapa, wewe si mtoto mchanga. Mungu mwema, umetenda mema, roho yangu inakusifu wewe. Umwema, oh umwema, umwema, nakuimbia wewe. Yaani hizi ni silaha. My God. Watu wanakuona unaimba, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinapigwa hatari. Kuna madhabahu zinang'olewa. Mtu nafikiri kila kitu ni kukemea. Sifa zina maajabu. Unaposifu, my Jesus, haiwagi kawaida. Kuta uanguka. My God. Ngome uanguka. Uchawi uharibiwa. Matambiko uharibiwa. Miungu uharibiwa. Kwa sababu ya malango ya sifa. Wakati wa sifa sio wakati wa kunyamaza, kwa sababu yale unayoyasema yanakuwa ni mabomu ya ajabu. My Jesus, mabomu ambayo hayakosei, mabomu ambayo hayarudi bila athari. Ukimaliza sifa ndivyo unavyoona wepesi kila mahali. Hivi naongea wepesi kila mahali, na wajibu wako wowote uliopewa na Bwana unaanza kwenda kwa ulaini na wepesi. Haleluya. Mimi kuna wakati nilipita. My Jesus. Roho Mtakatifu akaniambia, imba. Nguvu zote za ushindi ziko ndani yako. Imba. Nikaamka. Nikainua moyo wangu. I am more, more than a conqueror through Christ my Lord. I am more, more than a conqueror through Christ my Lord. Nikajiwekea mavu. I am more, I am more. Nataka nikwambie, mimi sielewi kitu gani kilitokea, lakini vita iliisha usiku huo huo. Nilipoamka asubuhi kulikuwa hakuna vita tena. Hakuna vita tena. Namuona mwanamke wa sifa mahali hapa. Namuona mwanamke wa sifa mahali hapa. Unaweza kusema sifa ni za watoto, kwamba wewe ni mtu mzima. Nataka nikwambie, sifa hazina umri. Sifa ni nguvu ya ajabu. Daudi alikuwa mfalme. Soma Zaburi 119 mstari wa 164. Zaburi 119 mstari wa 164. Tumefika
Mstari wa 100 na
64.
64.
Umefika? Tutasoma moja mbili twende. Tusome sasa kwa sauti wote, moja mbili tusome. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa na maadui. Mimi nimekuuliza una maadui wangapi? Mbona leo mmeshindwa kunihesabia maadui zenu? Biblia ukiisoma inasema Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki kama mchanga wa ufukweni. Anarudia, alikuwa na maadui yasiyohesabika kama maoteo ya nywele za kichwani. Tuna manager hapa, nywele zake ziko chini. Tuseme hivi, manager, mpaka asubuhi umemaliza hapa, hiki cha mbele hapa cha utosini hapa, nayo hataweza. Lakini alikuwa na maadui wasioneneka. Lakini ndio mtu anasomwa, hajawahi kushindwa vita. Hajawahi kushindwa vita. Kwa nini? Daudi alikuwa mtu wa sifa. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu wa sifa. Ukumbuke mara 7 kwa siku. Oh, muulize jirani yako unasifu mara ngapi kwa siku? He, muulize. Au anasubiri Jumapili kanisani? Au ibada ya jioni? Sifa za Bwana zi malangoni mwa moyo wako. Unahitaji kusifu. Yule mwimbaji akasema, sifu, sifu, sifu asubuhi, sifu na mchana, sifu, msifu, sifu hata jioni. Nataka nikwambie, usicheze na mtu aliye na sifa. Huyu sio mtu wa kawaida. Kwa sababu huyu ndiyo mtu ambaye asumbuki moyoni mwake na jambo lolote. Ile mioyo sijui nimembeba mtu. Wewe unajua kumbeba mtu manake nini? Unajua tafsiri ya kutomsamehe mtu manake nini? My God, Jehovah. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Mama yani Kajigile njoo. Mama Kajigile njoo. Bwana akurehemu hapo ulipo. Wewe unajiona mwembamba mwembamba. Kuna mtu mwembamba hapo kuliko wote. Mwembamba mwembamba. Hebu njoo. Njoo. Yuko wapi? Njoo wewe mtoto njoo. Mama Kajigile, Mungu akusaidie hapo ulipo. Utaweza kweli? Mbebe huyo. Jamani, ili mfano ufanyike, kuna mdogo zaidi ya huyu? Njoo. Njoo, huyo huyo. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mtoto. Asante. Mbebe huyo. Mbebe Makajigili. Lista, Makajigili una kazi. Njoo Lista. Asante. Mungu akubariki. Mbebe huyo mtoto. Oh. Sasa huyu ni mtoto. Lakini wewe unaweza kuwa unambeba mtu ana kilo 70. Hujamsamehe.
Unajua tafsiri ya mtu hujamsamehe, anakaa moyoni mwako, anakuelemea. Ukilala sio kama umemtua, ukila sio kama umemtua, unaye. Ndio maana mtu ambaye hajasamehe anachoka. Haleluya. Kwa hiyo Lista amepanda mwendo kasi mpaka Kariakoo, siti zipo lakini kambeba naye. Kwa hiyo hana pumziko, moyo wake umeelemewa kwa sababu kuna mtu amembeba na kilo zake. Wakipika chakula watu wanasema ni kitamu, lakini yeye kwa sababu kambeba mtu. Akiamka asubuhi watu wote wanasema niko fresh, yeye anaamka tu nimechoka. Wewe umeamka asubuhi tena umechoka, umechokaje? Ni kwa sababu ya kubeba. Sasa huyu kambeba mmoja, unaweza kuwa umebeba watu wako wa kutosha. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Lakini Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, kwa jambo lolote, bali katika kila jambo na ninawashauri muweze kuomba, kushukuru na kusifu. Haleluya. Ili amani ya Kristo itawale. Haleluya. Barikiwe. Mnanielewa vizuri? Kwa mtu anayesifu, my God Jehovah, moyo wake umechangamka. Asante Lista, Mungu akubariki. Tumpigie Yesu makofi. Wewe mtoto njoo. Mtoto njoo, mtoto njoo. Si baraka ya Bwana imekushukia na wewe? Nenda kwa amani ya Bwana. Haleluya. Kwa ile kiwango cha kusifu kinaua mizigo. Unajikuta moyo wako unaufurahia uungu, unasema matendo ya Mungu, unafurahia zile kazi njema. Kwa hiyo ndani yako hakuna kibaya cha kuelemea, na kila siku yako inakuwa ni sherehe. Oh, mpigie Yesu makofi na sifa. Nini kiliweza kumtoa Paulo na Sila gerezani? Unajua Herode akasema hivi, Petro na Yohana walijifanya Mungu amewatoa, Mungu amewatoa. Nataka nimuone huyo Mungu anaweza kuwatoa. Kwa hiyo gereza la huyu mtumishi wa Mungu Paulo na Sila halikuwa la kawaida. Minyororo aliyofungwa ilikuwa ni ile ameunganishwa mikono, kiuno na miguu imekusanywa, yaani hawawezi hata kusogea. Alafu amewekwa ndani ya ndani ya ndani. My God. Walinzi wanne, makomeo ya chuma kila mahali ili wasitoke. My God. Lakini alisahau kwamba nguvu za Bwana sio habari ya miguu wala mikono. Kile ambacho hakukifunga ndimo nguvu zinamotoka kinywani. Haleluya. Nataka nikwambie nguvu zako zinatoka hapa. Katika dhiki yoyote, katika mahali popote pa dhiki, pa shida, inua sauti yako usifu, ili uzione neema na rehema. Haleluya. Usiku wakaanza pale, wafungwa wengine wote wanaanza kuwaza tabu yetu, shida yetu, dhiki yetu, watoto wetu, mpaka lini hali tunaumwa, wanalia. Paulo na Sila wakaanza, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, Baba, umeniumba. Ni wewe Baba, wewe Baba, Baba, ni wewe Baba, umeniumba. Ha? Kumbe sauti ya sifa malango ya chuma yanakatika, Malango ambayo yatakiwa yachomwe kwa moto wa kutosha ili yayayuke, sauti ya sifa. Oh my God. Nataka nikwambie uhuru umepatikana. Uhuru umepatikana kwenye maisha yako. Uhuru umekuja kwenye maisha yako. Uhuru umeingia kwenye maisha yako. Haijalishi umejipangaje, haijalishi umejenga nini, haijalishi umekuzuiaje, ni wakati wako, ni wakati wako kusifu. Haleluya. Wakati sifa zinaendelea, oh, mwambie jirani yako, wakati sifa zinaendelea uhuru unapatikana. Mwambie wakati sifa zinaendelea uponyaji uja. Wakati sifa zinaendelea vizazi vinaumbwa. Wakati sifa zinaendelea yako maoteo mapya ya akili. Wakati sifa zinaendelea ninaanza kujua nini nifanye. Nifanye.